Katibu wa kamati maalum idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, hii leo amepata nafasi ya kukutana na wanahabari katika ukumbi wa afisi kuu iliyopo hapa Kisiwandui mjini Zanzibar. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari kubwa, ameelezea kuhusiana na maandalizi ya Chama cha Mapinduzi kuelekea zoezi la uchukuaji fomu kwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, zoezi ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 30, ambapo hapa Mbeto anaeleza mchakato mzima kwa namna ambavyo utakavyo kwenda hadi tamati ya zoezi hilo.
Napenda kukutangazieni rasmi ni kwamba mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Na tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu. Lakini katika uchukuaji wake fomu kwamba tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume ataungana na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangiwa utaratibu watu ambao watakaokwenda naye hawatozidi watu kama 20 hivi, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo nitataja hiyo ratiba ambayo itakayofuatwa. Kwa maana hiyo mgombea akishamaliza taratibu zote za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama, akishamaliza kujaza taratibu zote, mgombea atatoka nje, atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum litakuwa limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile akipitia barabara kwa Raju. Wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kama kina Faruk Karim, atapitia barabara kwa Raju magereza, atakuja zake mpaka Miembeni roundabout, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia roundabout kuelekea ofisi za chama hapa Kisiwandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka, ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa adhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndo kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atapofika mgombea, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale. Mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mau. Pale tutakapofika Mau ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini pale Mau pia tunatarajia baada ya shughuli yote kumalizika, tunatarajia raundi ya saa 9 pale tutakuwa na tamasha moja kubwa, tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, taarabu asilia, densi pamoja na ngoma zetu za asili. Na lengo la tamasha hilo ambalo tumeliandaa ili kusikiliza, unajua tulikuwa tunapokea nyimbo nyingi za wagombea, wametunga nyimbo za Mama Samia, Dr. Mwinyi. Kwa maana tutatumia fursa siku ile kuzisikiliza nyimbo zote ambazo nyimbo hizo ndizo tutazokwenda nazo kwenye kampeni katika mikutano yetu, ambapo sasa itakapofika nadhani tutaitana tena, Tarehe 11 siku ya mwisho ile ya uteuzi. Sasa hapo tutakupeni sasa ratiba rasmi ya mikutano yetu itakavyokuwa yote. Kwa maana pale tutakuwa na tamasha kubwa ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali. Tunatarajia pia wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam, kina Jux Makabila, tunatarajia kina Mbosso, Zuchu, kina Mario na wengine watakuwepo wakishirikiana na wasanii wetu wa ndani. Na sikio kutakuwa na mambo mengi. Mimi nadhani sikio usikose, kuna mambo mengine hatuwezi kuyatangaza, patakuweko pale, lakini kwa kweli chama na jumuiya zake tumejipanga vizuri kuhudumia ule mkesha pale. Kwa maana kikubwa nilichokuiteni kwa ajili ya hii ratiba ambayo tunatarajia tarehe 30 ya mwezi huu Agosti tutakwenda kuchukua fomu na utaratibu utakuwa kama hivyo ulivyo, lakini pia tunatarajia vyombo vyote hivi vya habari vitakuwepo, vitashiriki. Basi kwa maana hiyo tutakuwa mubashara pale, tutakuwa na live zaidi ya 15, tutakuwa na mitandao ya kijamii takriban yote. Basi kwa maana hiyo niombe tu kuna mwananchi yote asikose kuhudhuria na kila chombo cha habari kisikose, manake sikio ya Dr. Mwinyi atasema sasa muelekeo wake baada ya kuchukua fomu na kupitishwa na chama chake, sasa miaka 5 anaenda kutufanya nini. Sasa nadhani hayo ndio tulikuwa tumeitana ndugu wanahabari kuelezana, na taratibu itakuwa hivyo.